Na maisha yako. Sisi ni wapitaji, tunapita. Pamoja na kupita mpendwa, pamoja na kutafuta fedha, pamoja na kujenga nyumba, pamoja na kununua magari, pamoja na kuwa na biashara ndogo ndogo, unahitaji kuwa na Yesu kwenye moyo wako. Unahitaji kuwa na Yesu kwenye moyo wako. Unahitaji Yesu. Hata wewe unaweza kusamehewa dhambi.
Amen.
Yule mwana mdogo akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali. Wanadamu wengi wakipata mali wanasahau. Wanadamu wengi wakiwa na afya wanasahau. Ukiwa umekaa kwenye pikipiki yako unaweza ukadhani duniani umeweza. Ukiwa na biashara yako ndogo ndogo unaweza ukadhani maisha umeyamaliza. Ukiwa na hela ya kula na kulala unaweza ukadhani maisha umemaliza. Nisikilize mama yangu, kuna maisha baada ya hayo. Nisikilize kijana mwenzangu, kuna maisha baada ya hayo. Nisikilize baba yangu, hata kama huwa unapinga Injili, hata kama huwa unatukana wahubiri, naomba leo nipatie dakika 10 niseme na wewe ya kwamba kuna maisha baada ya hayo. Nipatie dakika 5 niseme na wewe ya kwamba kuna maisha baada ya hayo.
Amen.
Hata kama huwa unasema wachungaji ni wahuni, hata kama walokole huwa huwaamini, ninaomba nipatie dakika 5 tu, dakika 5 tu nikuletee Yesu. Yesu asiyekuwa na dini wala kabila, Yesu asiyechagua rangi, Yesu asiyeangalia kipato cha mtu. Akipata maisha yako anaweza kuyageuza na kuyafanya kuwa upya.
Amen.
Umeanza kufanya mambo yasiyofaa, tabia yako ni mbaya, tabia yako sio nzuri, tabia yako ni chafu. Unamhitaji Yesu.